Akida Kasim, KTN.
Now, over 200 Bodaboda riders drawn from Mwala, Machakos County, will be receiving brand new electric motorbikes in an empowerment initiative aimed at transforming the sector. The program was unveiled at Masii Stadium under the leadership of Mwala MP and UDA National Organizing Secretary Vincent Kawaya. Kawaya explained that beneficiaries will own the motorbikes through an affordable repayment plan of 180 shillings per day for 18 months. Unlike what he termed as previous exploitative arrangements, this model includes comprehensive benefits such as health insurance, motorbike insurance, work injury cover, and a last respect gratuity.
Kawaya juzi ondokete yake. Ondoka. Niwaondoka. Niwaondoka. Kawaya kayaondoka tika.
From today, sisi tutasonga hii safari, na safari ya watu wa bodaboda will never be the same again. We must bring a revolution kwa sekta ya bodaboda. Wajua, sisi watu wa bodaboda tumetumiwa sana, especially wale hawana mapato ya juu. Unapata wengi wetu hawawezi kugharimu shilingi karibu takriban 200,000 uweze kununua bodaboda. Hiyo pesa iko juu sana.
Mimi mwenyewe nimepigania sana mambo ya electric motorbike ifike Machakos. Nimekuwa nikipigia Spiro kwa muda mrefu sana, kwa sababu wenye walikuja tayari wanatuuzia pikipiki ya stima pesa mingi sana. 290,000 is much more money.
The National